Habari mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kuendelea kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Niwashukuru wale wote ambao tuko pamoja, niwashukuru wale wote ambao huwa tunawasiliana, niwashukuru wale wote ambao tuko si nisemaje yani, lakini niwashukuru wale wote ambao wapo kwenye channel hii na tukishirikiana vizuri kabisa. Lakini siku zote wanasema kwenye watu wengi huwa kuna mambo mengi yanajitokeza. Kwa hiyo na wale ambao bado tunakuwa hatuelewani, basi mimi najua mdogo mdogo tu tutaelewana, ila mimi niwashukuru wale wote ambao jana mikeka yao imeshinda pia. Kanuni yetu ya jana ilifanya vizuri kidogo, lakini sio mbaya. Leo pia tunaweza tukatumia hiyo hiyo kanuni na mambo yakawa mazuri kabisa. Kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza unakutana na video hii, basi ni kuomba subscribe, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja. Leo nimekuletea kanuni moja hapa ambayo itakusaidia wewe kutengeneza odi zako 5, 4, 3, 2 na mambo yakaenda vizuri kabisa. Kanuni yenyewe ni hii hapa. Tuongeze mwanga kidogo. Kanuni hii hapa bana, kanuni ni hii hapa. Sasa hii kanuni iko hivi. Kanuni yetu ni hii hapa kama jinsi unavyoiona hapa, na mfano wetu ni game hii hapa. Lakini hii kanuni ipo kwenye both team to score kama kawaida, lakini iko kwa mfumo huu. Ngoja tuiclick hapa. Ngoja tuiclick hapa tuione vizuri. Tafuta game ambayo imepangwa hapa. Ngoja kwanza niongee kitu kimoja. Kuna watu ninapotoa kanuni, kuna watu wengine hawatumii BetPawa, wanatumia beti zingine. Sasa kama unatumia beti zingine, kanuni hizi zitafeli kwako iwapo kama utatumia kwa kutumia betting yako. Nikiwa namaanisha kwamba kuna mmoja aliniambia kwamba hiyo kanuni waga anaifanyaga kwake, lakini ina haitoi. Yaani iko hivi. Kwa mfano kama kanuni nimetoa labda mfano hii hapa kwenye BetPawa iko hivi, alafu labda kwako huko lazima hiyo tofauti, kwako lazima hiyo tofauti. Chukua hii game ambayo ninaitolea mfano, uangalie kwenye betting yako, uone hii both team to score itakuwa ni hiyo hiyo 1.70, lazima itakuwa imeongezeka ama imepungua. Kwa hiyo kama itakuwa imeongezeka ama imepungua, sasa huwezi ukaenda na kanuni hii kwako moja kwa moja ukawa unatafuta game zingine kwako huko huko, lazima utafeli. Kwa hiyo cha kufanya sasa, kama una BetPawa, wewe tafuta tu BetPawa. Tafuta game kupitia kanuni hii kupitia BetPawa, alafu hamisha zile games peleke kwako. Hapo ndio utakuwa umeweza. Okay, tafuta game ambayo ina odds kwenye yes 1.70, afu kwenye no kuwe kuna kuanzia odi 2 kwenda juu. Kwa hiyo ina maana kwamba ukikuta 1.70 yes, afu kwenye no ukakuta labda 1.90 na hapana, hiyo itakuchanganya. Hiyo game achana nayo. Kwa hiyo kanuni sahihi ni kwamba inatakiwa ukute 1.70 kwenye yes, afu kwenye no kuwe kuna 2 pointi kadhaa na kwenda juu. Hiyo kanuni itakuwa ni nzuri na inatoa vizuri kabisa. Basi fanya hivyo leo, tafuta game hasa kwa kutumia BetPawa. Tafuta game kwa kutumia kanuni hii, alafu baada ya kupata hizi kanuni, kama utapata game 2 au 3, hamisha hizo game zako uzipeleke kwenye betting yako na mambo yataenda vizuri. Okay, kwa wale ndugu zangu ambao tunaendelea kuyachambua maboksi yetu, maboksi bado yanaendelea na maboksi bado yanatoa vizuri sana. Jana kuna mtu mmoja amenitumia screenshot usiku kabisa, akanambia blaza, ile box ambalo umeliongeza limetoa vizuri kabisa, japokuwa odds ilikuwa ndogo, lakini anasema kwamba ilikuwa ni game ilikuwa ni Al Nassr pamoja na Damac.
Ilikuwa ni 1-1, yani full time, half time and full time inakuwa ni 1-1. Sasa ilikuwa ni odi ndogo kwake, alipata odi 1.40. Anasema aliweka milioni 1, yani alifumba macho akaweka milioni 1. Kwa hiyo ameamka asubuhi amepata 300,000 kama na 90,000 hivi ya faida. Kwa hiyo ameshukuru. Na wengine ambao wanashinda kupitia jamani maboksi hayo, shukuru, hebu shukuru. Unajua mimi nadhani ungekuwa haupo kwenye chaneli hii, sidhani hata maboksi kama ungeyafahamu. Sidhani kabisa kama maboksi hayo ungeyatambua, lakini kwa kuwa chaneli hii iko wazi, maboksi hayo umeyatambua, na maboksi hayo yanakuletea faida. Kwa hiyo kushukuru ni jambo moja zuri sana na linamfanya yule mtu aendelee kuleta maboksi zaidi yanayofanya vizuri. Maboksi ni mengi, mengi yanafanya vibaya na mengi yanafanya vizuri. Kwa hiyo leo tena kuna maboksi, kuna maboksi leo mengi zaidi. Boksi moja ni half time GG, kuna odds karibia tano na zinatoa vizuri kabisa. Kuna boksi moja half time magoli mawili, half time magoli yaanzie mawili, odds zake ni kuanzia 2.80 na kuendelea na inatoa vizuri sana. Boksi la tatu, boksi la tatu, boksi la tatu ni correct score. Sasa hili boksi la correct score, hapa ndipo kidogo nahisi watu wanaweza kuwa ni wengi sana. Correct score ya 3-1, yani 3-1 iwe away ama iwe home ni 3-1, ina odds kuanzia kama 40 hivi, ina odds kuanzia 40 hadi 38. 3-1. So unajua 3-1 ni ubashiri mgumu kidogo, kwa hiyo odds zake zinakuwa ni nyingi sana. Unaweza kukuta odds 28, unaweza kukuta odds 30. Alafu kuna watu wengine jamani, mimi nashindwa kuelewa. Ukimwambia kwamba bwana hizi boksi ni hivi na hivi na hivi na hivi, mtu huyo anakublock, anaona kama vile si unamtapeli. Okay, mimi nitaenda na wale watu ambao tunaendana nao na tunaenda vizuri kabisa. Basi nimependa tu kuambia hili swala kwamba maboksi mengine bado yanaendelea na bado yapo. Kama kawaida, hatuwezi tukayazungumzia humu haya maboksi yetu. Maboksi yetu huwa tunayapata private. Kwa hiyo tukutane kule kule jamani, tuendelee kupata maboksi yetu na mambo yaende vizuri kabisa. Huu mwaka usiishe kabla hujapata maboksi 50, na katika maboksi 50 una odds karibia 100, na katika hizo odds 100 utakuwa una maisha mazuri kabisa na maisha yako yatabadilika.